Bana, mambo vipi?
Bana, mambo poa vipi ndugu yangu?
Freshi. Naona mmemaliza sherehe yenu ya kibabe kabisa, naelekea tarehe 19, lakini kabla hatujafika tarehe 19, kwanza niwape hongera.
Asante sana kwa hilo.
Kabla hatujafika tarehe 19, tuna mechi ya Taifa Stars na Kongo ambayo itafanyika hapo kesho kutwa. Zimebaki siku mbili kutoka sasa. So mechi ya kwanza kule Kongo tulipotea, kesho kutwa tunaenda kucheza na Kongo. Unaionaje kwanza mechi hiyo kwa upande wako na kama hamasa, kwa sababu wewe ni Mtanzania, unawaambiaje wachezaji na upande wako wewe unawaambiaje mashabiki kuhusu kujitokeza uwanjani?
Kwanza tunampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na shughuli yetu jana mzuri, imekwenda salama. Tumemaliza salama, tumesherehekea kama Yanga, msemaji wetu alikuja alituwakilisha vizuri. Na kuelekea kwenye hamasa ya timu ya taifa Tanzania, sisi kama tawi la wakali wa Mzinga tunahakikisha timu ya taifa Tanzania inafanya vizuri, kwa sababu haiwezi kuwa Yanga bila kuwa timu ya taifa, kwa sababu hata wachezaji wetu wanapocheza timu ya taifa ndivyo pale Express inafanyaje, inaongezeka. Kwa hiyo kama mechi tarehe 15 sisi kama wakali tutahakikisha tunakwenda kuiunga mkono timu ya taifa 100% ili tupate matokeo, kwa kuhakikisha kwamba tunapoenda timu za mataifa huru, na sisi tunakaa saa 4 saa 5 kuangalia timu ya Tanzania inacheza.
Ya turudi kwenye jambo lenu sasa, wananchi, tarehe 19 jambo lenu.
Sawa. Tarehe 19 sisi kama Yanga kiujumla kwa idara tayari. Kuelekea jambo letu tarehe 19 sisi kama Yanga tumejipanga 100% kwa sababu tunajua sisi ubingwa wetu upo mikononi kwa Simba, kwa sababu Simba kwanza ametuzidi michezo, pili ameshikia alama, ameshadondosha alama mbili, kwa sababu sisi tukishinda michezo yetu yote tutakuwa tutamwacha alama mbili kabla kutana na wao. Kwa hiyo kama uongozi wa tawi, kama management ya tawi Yanga kiujumla, tutahakikisha leo 19 tutachukua alama 3. Na sisi kama tawi la wakali wa Mzinga, silaha yetu namba 1 hakikisha tunakwenda viwanjani, iwe Chamazi iwe Benjamin Mkapa. Kwa maana nasema hivi, Yanga bila wanachama kujitoa kwenda uwanjani, mchezaji anapocheza mpira atakiwa asikize kelele za mashabiki, kwa sababu mchezaji anapoona uwanja uko mweupe afu timu pinzani imejaa, anaona kama sisi tumefanyaje, tumewatenga. Kwa hiyo niwahakikishie kama sisi wakali wa Mzinga, niwaombe wana Yanga wote kiujumla, tuhakikishe tarehe 19 tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi ndo katika miongoni katika watu tuondoka na furaha katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya mmekuwa na historia sana na mtani kwa miaka hivi karibuni achomoi kwenu. Siri hii kubwa ya mtani kuto kuchomoa kwenu ni ipi?
Siri kubwa, siri namba 1 kupata rais wa mpira anaitwa Engineer Hersi Said, kuhakikisha kwanza uongozi wote upo katika jambo moja, kwa sababu ndani ya uongozi ikiwa muelewani, ina maana kwamba atatokea mmoja hapo hapo akaleta vitu vya ajabu, timu kukosa matokeo. Lakini toka timu amechukua Engineer Hersi na ujumbe kamati ya utendaji kina Alfa Tiaja, kina Alex Ngai, akina Muniri, unakuta kiongozi wote wanaongea lugha moja. Ukichanganya na mdhamini wetu GSM, SportPesa, unakuta timu ambayo yenye usikivu, yenye usikilizano. Hata wapinzani wenyewe wanavyokaa kambini kwao wanajua kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo imetulia. Yaani kiufupi timu iko katika ubora sana.
Siri kubwa ya Yanga ni nini?
Mimi nadhani siri kubwa ni ya Yanga ni uongozi. Narudia kusema siri kubwa ya Yanga ni uongozi. Kama uongozi wetu ungalikuwa unayumba, unaweza ukawa na wachezaji wazuri, lakini kama viongozi hawajasimama, mkakosa matokeo. Lakini kama viongozi wameamua sisi tunakwenda kuipambania Yanga ili Yanga iwe na mafanikio, hata kama mchezaji akiwa na asili anataka kujua kuwa mvivu, kuto kujituma, anajiuliza hivi mimi nacheza mechi, viongozi wangu takriban wote wale wa kamati ya utendaji wako jukwaa kuu wanatuangalia sie, inakuwaje mimi nisijitoe kuhakikisha Yanga inapata matokeo?
Yanga imekuwa na tunasema wachezaji wote wanaocheza Dar es Salaam Young Africans wanakuwa na mapenzi na Yanga, na hata ambao wako nje ya Yanga lakini wana mapenzi na Yanga. Siri kubwa ya mapenzi yote haya ni nini?
Siri kubwa ni upendo. Sisi kwanza mashabiki tutakuponda ikiwa uchezi Yanga. Yaani sifa kwanza mashabiki wa Yanga ndio tutakuponda ikiwa uchezi Yanga. Lakini ukija Yanga utajuta, utakumbuka kwamba mimi mboni hawa watu walikuwa timu pinzani lakini wananipenda hivi. Kwa hiyo siri kubwa sisi kumlazimisha mchezaji awe pamoja na sisi, kumuonyesha ule upendo. Hata kama atoke timu gani, tutamponda akiwa huko alikokuwepo, lakini akija kwetu tutahakikisha tunampaka mafuta awe mkubwa kuliko alikotoka.
Clatous Chota Chama.
Mwamba Lusaka. Mimi binafsi yangu Hii ndio itakuwa interview yangu ya kwanza kufanya katika media hizi. Mimi katika mchezaji ambaye nilikuwa na msudu tena hasa ikiwa anacheza kweli kabisa, akiingia kwenye box pia anacheza naye kipindi kwa kule upande wa pili, nilikuwa naenda pata shida. Yaani ukijipindua tu unakuta katoa assist ya hatari.
Ukijipindua tu.
Japo hakuwa na bahati ya kutufunga, lakini bado alikuwa na movement mzuri sana kwenye box. Kwa hiyo mimi niseme mchezo huu, mimi naona uko upande wetu mchezo.
Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra,
Hao ni wachezaji ambao kwa sasa ndani ya Yanga wanajua kabisa kwamba sisi ndiyo kioo. Kwa hiyo unakuta hata kwenye huko kambini wanavyoishi wanajua kabisa sisi ndiyo kioo. Ukiacha kule nyuma Dickson Job. Yaani katika wachezaji ambao sasa hivi Tanzania wanatuonyesha kwamba kweli mpira anatakiwa uanze kwenye ujana, Dickson Job. Kwa sababu anacheza mpira ndani ya miaka mitatu sasa hivi kwenye kiwango kimoja kabisa.
Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi kwanza timu ameitengeza vizuri. Na chaguo alilofanya katika kuanza, sisi kama mashabiki sasa hivi tunamwangalia yeye tu. Akisema leo naamka na huyu, anaamka naye. Leo ataanzia benchi huyu. Sisi kama Yanga tumemwachia timu mwalimu ili afanye kile anachokiona kwake yeye inafaa timu kupata matokeo.
Wanasema kuna lile jamaa lile kocha msaidizi likisimama tu ujue umeumia.
Musa Ndau.
Musando.
Musa Ndau. Hata ndo katika swali lako uliosema kwa nini Yanga wanapenda sana watu, mwangalie Musa Ndau.
Yeah.
Unaweza kusema kocha ambaye ni Mtanzania kumbe mgeni kutoka Senegal. Lakini anajisi akiinuka pale anajisikia uchungu, anaona kabisa hii timu imejipanga, kwani sisi tuiangushe?
Yeah. Wananchi, bosi GSM wamepunguza miluzi, sasa hivi wanaongoza ligi.
Nasema wala waongoze ligi. Yaani wote wako mbele waongoze ligi, wala wanaongoza michezo. Subiri michezo tulingane, leo michezo iende sawa, tutajua kama Yanga iko nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Ukiongoza ligi ukiwa na michezo miwili mitatu, wewe bado hujaongoza ligi. Ligi ili uongoze ligi muwe na michezo sawa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba malalamiko yatarudi baada ya nyinyi kukaa juu pale?
Sana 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 sana. Sasa hivi tunasikia hakuna si Yanga inabebwa sasa hivi hamna. Oh, Yanga shida goli moja. Wao sasa hivi wanaongea. Lakini endapo tukaanza kurudi kileleni na kushinda magoli mengi ndo wataanza. Mwanzo walianza mwanzo kuna mdhamini wao anadhamini timu nyingi, sijui nini. Lakini sisi tunakuja kuwajibu kwa vitendo.
Kuna Teba kule,
Mimi Ateba sio kusema mzuri au sio kusema mbaya, sijamuona. Kwa sababu hata nilizomwangalia sijaona kama forward ambaye anaweza siku timu imeelemewa yeye akaamua mechi. Unajua atakiwa uwe na mchezaji timu leo haifanyi vizuri, wewe unatakiwa ibebe mgongoni. Hapo inaonekana kabisa kwamba mchezaji ambaye yupo kwenye ubora. Lakini sio mchezaji timu ambayo leo iko ovyo naye anakuwa ovyo. Haiwezekani. Mimi siwezi kumlaumu kwamba anajua au hajui. Ngoja tumwangalie.
Debora Fernandes Mavambo, mtu wa mpira huyo.
Mtu wa mpira. Mimi kidogo katika wachezaji wa Simba ambao naona kama atapata msaada kidogo, anaweza kawasaidia katika mashindano ya ndani hapa, japo kushika nafasi ya pili. Yule jamaa kama atakuwa na consistency basi kidogo pale wa jicho lao liliona kidogo.
Autamani aje timu yako?
Si ndio tuko hivyo sasa hivi, kati kuna mchezaji ambaye yuko pale afu huyu asitaki basi tunamchukua tu. Sisi tunamwangalia msimu wa kwanza, msimu wa pili, tukiona sasa huyu ameshakuwa tayari kucheza mashindano makubwa, sisi tunamchukua, tunakuwa kutuzuia hapa.
Shimshaza Jalea Hwa.
Yule wa kawaida. Yule wa kawaida. Yule wa kawaida.
Mtu wa mali yule.
Wa kawaida. Mimi nakwambia yule wa kawaida. Hivi akili yake Yanga anamtoa nani pa juu? Anamtoa nani? Ile acheze yule. Kuna Chama, una Pacome na Aziz Ki. Unamtoa nani? Ili aingie yule. Kuna Max unamtoa nani?
Tatoka hata chama.
Hakuna kitu kama hiko. Hakuna. Yaani bado. Apambaniwe kwanza maisha.
Ya kwa kumalizia, unawaambiaje wananchi wenzio?
Wananchi wenzangu, cha kuambia tarehe 19 tuna mechi ya kwenda kuchukua alama tatu ili tujihakikishie ubingwa wetu mapema kama anavyosema msemaji wetu wa mpira. Maana kuna msemaji wa mpira alafu kuna wasemaji wa comedy. Wewe utakuta msemaji mara amekaa anafumba fumba macho, macho ya vidole. Sisi ndio akiongea, akifika anaongea fact kama alivyokaa siku ile akaambia mimi hawa nimewanaangalia timu yao uwezo wao. Hawa kushinda mechi tano mfululizo hawawezi. Hakuongea vile kwamba Ali alikuwa mchawi, hapana. Ali ana CV ya ukocha.
Aliana
Ana CV ya ukocha, ana leseni C yule. Na ndio maana alisema vile, sio kwamba tayari na kuchimba miti akasema hawa wachawi, hapana. Ali aliangalia Simba ilivyo na akaangalia baina ya timu yetu, ligi yetu ilivyo, akajua hawa kushinda mechi tano hawa mfululizo hawatoweza. Kimetokea nini?
na tarehe 19 akasema hawatoki.
Hawatoki. Jana tukazungumza hapa ndani ya tawi letu, kasema hawatoki, na amewambia wachague wenyewe.
Kuleta timu au kutupa alama tatu na pointi tatu, kutupa alama tatu na magoli matatu, kawaambia jana.
Shukrani.
Asante mwandishi.